Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kama wewe ni mgeni ndio unaingia leo, endelea kusubscribe hapo au pia endelea kushare ili watu wengi waweze kufaidika na masomo yetu na dawa zetu tunazozitoa ili kufundisha jamii mbalimbali yenye matatizo, yenye shida mbalimbali. Hapa lengo langu ni kuwasaidia na kuweza kuwajuza. Lengo langu sio kutapeli mtu wala kumdanganya mtu. Ninachokisema ni kweli ambao kutaweza kukusaidia wewe. Sasa nisikilize vizuri na utege masikio. Kama wewe unasumbuliwa na jini mahaba, umekuwa ni mtu ambaye unasumbuliwa na jini mahaba, anafanya wakati mwingine na wewe mapenzi usiku umelala, au wakati mwingine umekuwa ukichukia wanaume, haupendi, unaona? Sasa wewe utakuwa unasumbuliwa na jini mahaba. Jini mahaba huwa analeta matatizo katika ndani ya riziki na maswala hayaendi vizuri. Pia hata mwanaume utakayekuwa naye, basi ujue huyu jini mahaba huwa anaona wivu na yeye maswala yake yataenda ndivyo sivyo, yataharibika. Na maana kila kitu atakachokifanya na yeye atakuwa ni mtu wa mikosi mikosi, balaa balaa zitakuwa haziondoki, kwa sababu mwanamke ulionaye kaolewa na jini, na jini kawaida yake huwa na wivu kama sisi tulivyo binadamu. Basi nikupe tiba ya jini mahaba, namna gani ya kushughulikia au kujitibu ukiwa na tatizo la jini mahaba, basi ili uweze kukusaidia. Basi cha kufanya wewe, nenda dukani, chukua, huwaambie wakuuzie udi kalaha, utauwasha kisha utakuwa unatafuna, hasa wakati wa usiku wa kulala. Utakuwa unatafuna udi huo wakati wa usiku unapotaka kulala. Utafanya hivyo kwa muda wa wiki moja, yani muda wa siku 7. Pia utachukua dawa hizi, utazitwanga dawa hizi mpaka ziwe laini, yani usitwange dawa hizi nitakazokutajia hapa chini. Utatia katika chupa ndogo, kisha utamimina mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi najua wengi mnayafahamu vizuri. Utakuwa unajipaka mgonjwa kila siku mwili mzima. Utaweka katika chupa dawa hizo baada ya kuzigawa, baada ya kuwa umezigawa. Basi dawa hii ambayo utachukua, chukua manemane, chukua dawa moja inaitwa Kamni Abiyat, chukua dawa moja inaitwa Kamni Aswat, chukua dawa moja inaitwa Sandral, chukua dawa moja inaitwa Kibriti Upele, chukua dawa moja inaitwa Kafrumaiti, chukua dawa moja inaitwa Mvunje, chukua dawa moja inaitwa Subiri Nyeusi. Dawa hizo utakuwa unazipaka kama nilivyokueleza na mafuta umechanganya na mafuta ya nazi. Basi utakuwa unajipaka kwa muda wa mwezi mmoja. Hilo tatizo lako linalokusumbua, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi tatizo hilo la jini mahaba atakuwa ameondoka. Pia kama utatumia ukaona bado hali inaendelea vile vile haijakaa sawa, basi nina dawa zingine masho mazuri ya kumfukuza jini yoyote yule, jini aliyetumwa, kwa sababu kuna majini wanatumwa kwa njia ya dawa, wanachanganya na dawa vizuri, alafu jini anaagizwa. Kuna majini mengi. Najua wanadamu wa sasa hivi kila mtu kuna majini ambao mtu anaweza akawa amefanyiwa kitu kikampa shida na likampa tabu miaka na miaka, lakini anashughulikiwa mambo hayaendi vizuri. Basi unaomba uweze ukanitafuta katika namba zangu ili ukapata msaada vizuri. Unaweza ukanitafuta katika namba zangu 07 45 38 28 90. Narudia 07 45 38 28 90. Pia unaweza ukanipata WhatsApp. Unaweza ukanipata WhatsApp kwa kuweka alama ya kujumlisha pale, andika 2, andika 5, andika 7, andika 4, andika 5, andika 3, andika 8, andika 2, andika 8, 9, 0. Narudia, unaandika namba ya kujumlisha ambayo ni plus, unaandika 2 5 5 7 45 38 28 90. Au hizo ndio namba ambazo unaweza ukanipata WhatsApp. Pia hata kwenye imo unaweza ukanipata kwa wale ambao mko mbali, ili mawasiliano mazuri. Pia kwa wale ambao mko karibu, basi unaweza ukanipigia namba zangu ambazo ni 07 5 38 28 90. Basi hapo unaweza ukanipata na ukapata huduma yoyote au dawa yoyote ulionayo, labda una mgonjwa ana matatizo ya kichawi au mgonjwa ana matatizo ya majini, basi dawa zipo nyingi za kuondosha majini na zipo njia za kuwaondosha yale majini yakaondoka na mtu akarudi katika hali yake vizuri, hata kama amezunguka miaka na miaka. Basi wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum. Pia unipate kwenye grupu langu la Facebook, andika Dr. SHARiFU SHARiFU pale utajiunga inshallah.